Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo inamhusu mkurugenzi wa Bayern Munich Hasan Salihamidzic ambaye amethibitisha baada ya kukutana na Liverpool kwamba Sadio Mane atacheza Bayern Munich msimu ujao. Bayern watalipa euro milioni 32 kwa Liverpool na atasaini mkataba wa kuwachezea Bavarians hadi Juni 2025. Na pia Liverpool watapokea bonus ambapo jumla itafika euro milioni 40. Na klabu za Manchester United na FC Barcelona bado zipo kwenye mazungumzo kuhusu kiungo Frenkie de Jong, ambapo Manchester United wanataka kumuofa Frenkie mshahara mkubwa kuliko ule anaopata sasa Barcelona. Wiki iliyopita Manchester alipeleka ofa ya euro milioni 60 na bonus ya euro milioni 10 ambayo Barca walikataa kwani wanataka euro milioni 85. Na klabu ya Leeds United imekamilisha usajili wa kiungo Marc Roca kutoka FC Bayern Munich ambapo ametoa kiasi cha euro milioni 12 kumpata mchezaji huyo. Marc Roca ameshakamilisha vipimo vya afya na amesaini mkataba wa kuwachezea Leeds hadi Juni 2026. Na klabu ya Manchester City bado inaendelea kufanyia kazi dili la Marc Cucurella na Kalvin Phillips ambapo Citizens wanatarajiwa kuwasilisha ofa kwa Brighton juu ya Cucurella siku chache zijazo, na kwa upande wa Phillips, City wanafanya kila wawezalo kumpata ili aende kuwa mrithi wa Fernandinho. Na klabu ya RB Leipzig imekamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa Austria Xaver Schlager kutoka katika klabu ya Wolfsburg. Schlager amesaini mkataba kuchezea Leipzig hadi Juni 2026. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Ufaransa Antoine Griezmann amekanusha kuwa kwenye mazungumzo na klabu ya Athletic Club Bilbao licha ya kuhusishwa na wababe hao wa Basque. Griezmann ana mpango mmoja tu nao ni kusalia ndani ya viunga vya Wanda Metropolitano. Na Javier Ribalta ameteuliwa kuwa mkurugenzi mpya wa ufundi wa Olympique Marseille. Kila kitu kimeshakamilika na anatarajiwa kutangazwa siku chache zijazo. Na kiungo wa kimataifa wa Ureno Vitor Ferreira ama Vitinha yupo mbioni kujiunga na matajiri wa jiji la Paris PSG, ambapo taarifa zinasema wameshafikia makubaliano binafsi na Mreno huyo na kilichobaki ni makubaliano baina ya PSG na FC Porto. Na kiungo wa kimataifa wa England Declan Rice amesimamishwa kucheza mechi mbili na UEFA kutokana na kitendo chake cha kumtuhumu refari kwenye kuwa amepewa rushwa kwenye mchezo wa nusu fainali ya Europa League dhidi ya Eintracht Frankfurt. Na klabu ya Everton inaangalia uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Nigeria na klabu ya Watford Emmanuel Dennis endapo Richarlison ataondoka majira haya ya kiangazi. Watford wapo tayari kumuuza Dennis kwa euro milioni 20. Na mpenzi mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa habari yetu ya mwisho kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo, endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!